Huku wafanyabiashara kadhaa mjini Bungoma wakikadiria hasara baada ya kupewa tangazo la kuhama kufuatia kuendeleza biashara katika maduka ya kukodi yanayoshutumiwa kujengwa kwenye ardhi ya serikali. Shughuli hiyo inatarajiwa kupisha njia ya mradi wa upanuzi wa barabara. George Kaesi na mengi zaidi.
Hii ndiyo taswira katika mji wa Bungoma. Wafanyabiashara hawa wenye masikitiko walipewa notisi kabla ubomozi kuanza, wakisema kuwa ubomozi huo umefanyika kama hawajapanga kuhama.
Mimi ni mmoja wao ambao nimekuwa na duka hapa kwa msikiti. Imetustajabisha sana kwa sababu jana jioni ndio watu wa kutoka kwa county government walikuja wakiweka X kwa manyumba, na tulipowauliza watakuja kubomoa siku gani hawakuwa na jibu. Lakini sasa leo mchana tumeshtukia tu lori imekuja na mapolisi na tukaambiwa tutoe vitu zetu ndani. Tumekata license za hii mwaka. Kuanzia Januari tumekuwa tukikata permit and we have already done that. Lakini haijalishi kama wamechukua pesa zetu. Walikuwa wanachukua permit kama walikuwa wanajua wanakuja kubomoa nyumba, hawangetukatisha license. Sasa tumekata license, hatuna mahali pa kwenda. Wengine wetu tunaenda kuhangaika, hatujui tunaenda wapi.
Wameongeza kuwa walikuwa wanalipia leseni kwa serikali ya kaunti na kodi kwa wamiliki wa maduka hayo. Hata hivyo, wanataja hatua hiyo imewacha na hasara kubwa, wakisema ni balaa kwao kufuatia kupanda kwa gharama ya maisha.
Shylock zingine tuko nazo kwa sababu vile maisha inatupeleka mbio. Kumbuka ndio tumepeleka watoto shule hii Januari. Kwa hivyo tulikuwa tumechukua pesa kwa benki, zingine tumechukua kwa watu binafsi ndio tufanye biashara na tupeleke watoto shule. You can imagine loan yenye ulichukua Januari, unaweza kuwa umelipa miezi mbili. Ndio tumechukua pesa tuanzie kuweka stocks, hata hatujui tuanzie wapi.
Hatua serikali kubomoa maeneo hayo, hata hivyo, imekasirisha baadhi ya viongozi kaunti ya Bungoma ambao wamekashifu serikali zote mbili kwa kuwadhalilisha wale ambao waliahidi kuinua maisha yao kwa kubuni nafasi za kazi na kuwaunga mkono.
Tunashutumu mambo ya serikali ya Kenya Kwanza na serikali ya kaunti ya Bungoma kwa hiki kitendo ya kinyama ya kuvunja mali ya wananchi. Yale mambo ambayo yanaendelea ni mambo si yale Mheshimiwa William Ruto na serikali yake waliahidi wa Kenya.
Zoezi hilo linatarajiwa kuendelezwa na serikali ya kaunti maeneo tofauti ya mji wa Bungoma baada ya majengo kadhaa kuwekewa alama zinazoashiria kuwa zinastahili kubomolewa. George Kayesi, Runinga ya Look Up.
Baadhi ya wazazi katika eneo la Nakuru wamelalamikia ongezeko